Yes, bana, kama tunavyofahamu mrithi wa Haji Sunday Manara Ezekiel Kamwaga jana alikuwa kwenye majukumu yake kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba akikaimu nafasi hiyo ya Haji Sunday Manara, na ilikuwa ni kwenye press conference ya mwekezaji pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji. Na baada ya hapo Ezekiel Kamwaga alipata fursa ya kuzungumza juu ya changamoto mpya hiyo ambayo amekabidhiwa na klabu ya soka ya Simba.
Ni ujenzi wa klabu ni kama nyumba, kila mmoja anaweka tofali lake. Haji ameweka matofali yake, amemaliza, mimi nitaweka ya kwangu, na kabla ya Haji pia mimi nilikuwepo, niliweka ya kwangu mengine, na wengine watakuja mbele yetu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kama klabu ilivyotoa taarifa kwamba imemtakia heri, kazi yake amefanya imeonekana na maisha yanaendelea. Hayo mambo ya mwezi wa 8 yote mimi nimewahi kuyafanya huko nyuma, nilipokuwa msemaji na katibu. Nimewahi kunaifahamu Simba, na kabla ya kuwa kushiriki nikiwa ndani, nikiwa kama mwanahabari pia nimeshuhudia matukio yakiendelea. Kwa hiyo nadhani ni pressure nzuri kuwa nayo, na ndio maana uongozi ukaona labda anahitajika mtu mwenye sifa labda na haiba kama ya kwangu kwa ajili ya angalau kuhakikisha hii muda hii ambapo kuna pressure kubwa upite, alafu baadaye atakuja mtu mwingine ambaye atakuta pressure sio kama ambayo ipo sasa hivi.
Ezekiel Kamwaga huyo kaimu afisa habari klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam akizungumza juu ya viatu vya Haji Sunday Manara na namna ambavyo yeye anahisi atavivaa vyema, na ishu ambayo ameizungumza zaidi ni swala la pressure, kwa sababu kumeonekana kuna baadhi ya pressure ya aina ya kazi ambayo Haji ameifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ameeleza kwa uzoefu wake, alikuwemo ndani ya Simba na matukio ya mwezi wa 8, yani tukio lile la Simba Day ameshawahi kulifanya mara nyingi na ana uzoefu nalo jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo ni mambo tu kadha ambayo ameweza kuyazungumza, na ishu ambayo pengine haitakiwi kuwepo ni kumkompea Haji Sunday Manara pamoja na Ezekiel Kamwaga. Yani kazi ambayo ameshaifanya Haji tayari imeshakwisha kumalizika na ukurasa wa Haji umeshakwisha kufungwa. Kwa hiyo ukija kutaka kukompea kile kunaweza kutokea kutokulingana kutokana na jinsi ambavyo kila mtu anaona anaweza kuifanya kazi yake kwa namna ipi ambayo ni bora zaidi na kuisogeza klabu ya soka ya Simba. Namna ambayo Ezekiel anaweza kaifanya pengine inaweza isishabiane na ile ambayo alikuwa anaifanya Haji Sunday Manara, japo issue ni kureform, kujaribu kutengeneza mifumo ambayo ni sahihi katika idara hiyo ya habari ambayo imekuwa ina changamoto, kama tulivyowahi kumsikia CEO akisema kwenye idara ya habari ya klabu ya soka ya Simba kuna baadhi ya changamoto zipo na zinatakiwa kufanya kazi. Kwa hivyo tutegemee mambo tofauti tofauti kutoka kwa Ezekiel Kamwaga akikaimu nafasi hii, na kama ilivyoelezwa kwamba atakaimu nafasi hii kwa muda wa miezi miwili kabla ya pale ambapo uongozi haujateua mtu mwingine ambaye ndo atakuja kuwa permanent ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. In the meantime, bado watu wengine wanamkumbuka Haji, wengine wanaona ni sawa tu ameondoka, na vitu vingi sana bado vinaendelea kwenye social media, na hasa baada ya boss wa Simba Mohamed Dewji kuzungumza jana kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ni mkubwa kuliko klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda. Hebu nipe comment yako, wewe unahisi Ezekiel anaweza kuvivaa viatu vya Haji Sunday Manara hasa kwenye tamasha la Simba Day?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.